Mbalimbali TRA na kuboresha mingine ambayo imekuwepo. Nikiitaja michache kati ya hiyo ni mifumo ya uondoshaji wa mizigo kutoka katika vituo vyetu vya forodha. Pia mfumo wa mashine za kielektroniki za kutoa risiti EFD ambao watu wote tunaofahamu. Mifumo ya ukusanyaji wa kodi za ndani ambazo zinakusanywa na idara ya walipa kodi wakubwa na pia idara ya kodi za ndani, yani iTax. Mifumo ya magari CMVRS, mifumo ya ukusanyaji wa kodi za majengo PRMS, mifumo ya kukusanya kodi kwa mabenki kupitia kampuni za simu ERCS. Hiyo ni baadhi ya mifumo ambayo TRA imetengeneza kwa ajili ya kurahisisha ulipaji wa kodi.
Na hii takwimu za Mamlaka ya Mapato Tanzania zinadhihirisha kwamba katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kumekuwa na ongezeko kubwa la ukusanyaji wa mapato. Katika kipindi hicho ukusanyaji wa mapato umeongezeka kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 kwa mwezi kwa wastani, hasa sasa hivi tunafikia trilioni 1.3 kwa mwezi. Mafanikio haya ni matokeo ya ushirikiano baina yenu na serikali kwa ujumla wake.
Haya yote mnayoona, mifumo yote inayotengenezwa sasa hivi yalikuwa ni malalamiko, yanatokana na malalamiko ya wafanyabiashara kwamba wangetamani kuona TRA wanaboresha mifumo yao ya kodi ili kupunguza gharama, kupunguza muda, kupunguza hassles watu walikuwa wanazozipata za kuweza kulipa kodi. Na sasa kweli wamekuja na mfumo wa kuweza kuwasilisha returns zako kwa kutumia electronics, ambazo ukweli sisi tunaiona itatusaidia sana, kwa sababu huwajibiki kukutana na maafisa wa TRA huko ofisini kwako. Utaweza kufaili returns zako, ukimaliza afisa wa TRA atakujibu pale pale, kama kuna masahihisho utasahihisha, na baada ya hapo utapewa control number na utalipa ukiwa pale pale ofisini kwako.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.